لا حول ولا قوة إلا بالله هو الرب الأعلى.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdillah alqaimi bihuquqillahi ma dhaqat illa wa farajaha Allah. Amma ba'du. Mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa kipindi chako pendwa Ahamiyatu Dua, umuhimu wa dua, kipindi ambacho kinakueleza asrari alquran wa asma'illahi alhusna, siri mbalimbali za Qur'ani na majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na siku ya leo tutaishi katika asrari alquran, katika kueleza siri mbalimbali za Qur'an, na mada yetu tutazungumzia Suratul Fil. Suratul Fil ni sura ya tembo. Tembo ni katika wanyama wakubwa wenye nguvu wanaoishi porini, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameiita sura hii ni Suratul Fil, sura ya tembo. Sura hii ni sura ya 105. Allah Subhanahu wa Ta'ala katika sura hii ameweka aya 5, na hii ni sura katika sura zilizoshuka katika ardhi ya Maka. Sura hii ina maneno 23 na ina herufi 69. Sura ni miongoni mwa sura ambazo zilizokuwa fupi lakini zenye maana kubwa mno. Falillahi alhamdu. Imeitwa Suratul Fil kwa sababu ya kisa maarufu. Kulikuwa na mfalme akiitwa Abraha. Mfalme huyu arsala amun wiladatihi, alipeleka mwaka wa kuzaliwa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam jaishan adhim, alipeleka pale katika Alkaaba jeshi kubwa kweli kweli. Lihadami Alkaaba, lengo lake ni kuivunjilia mbali Alkaaba, kupoteza alama kubwa miongoni mwa alama za Uislamu katika ulimwengu. Kwa makusudio hayo, wakana fihi filun adhim, na katika hilo jeshi lake kulikuwa na tembo aliyekuwa mkubwa mno. Yani huyu tembo mkubwa alikuwa miongoni mwa jeshi la mfalme Abraha kwa lengo la kwenda kuiangamiza na kuiteketeza Al-Kaaba. Allah subhanahu wa ta'ala akalidhibiti jeshi lake mfalme Abraha, na akadhibiti silaha zao na akadhibiti nguvu zao pamoja na tembo wao kwa kutumia ndege ambao Allah subhanahu wa ta'ala aliwashusha katika eneo la Al-Kaaba, wakajikuta wameshazungukwa na wale ndege. Mwenyezi Mungu aliwapanga makundi kwa makundi. Allahu Akbar. Hii ni Suratul Fil. Sura hii ina faida nyingi. Moja katika faida zake, atarhil aljari su'il mu'dhi, kwa ajili ya kumhamisha na kumuondosha na kumsafirisha yule jirani muovu mwenye maudhi. Tunaishi na majirani, na bila shaka ndugu mpenzi mtazamaji, na wewe unao majirani, na hutokezea majirani wengine wakawa na vituko vya kila aina. Basi insha Allahu taala darsa ya leo itakuelekeza bila ya kwenda polisi, kwenda kushtaki kwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa au kwenda mahakamani. Ukishajua kwamba huyu ni jirani muovu, ana maudhi, kaa kitako, soma Qur'an, weka nia yako, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakusikiliza, atakusaidia na kumhamisha jirani huyo na kwenda kutokomea kuishi mbali huko. Jirani yataka umpate jirani aliyekuwa mwema, jirani aliyekuwa mzuri, jirani mwenye imani, jirani mwenye huruma, jirani mwenye uchamungu. Na angalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyoweza kuishi na jirani, na katika maneno aliyosema, mazala Jibrilu yuwassini hatta adhunnu annahu sayuwarithuni, hakuacha kunishukia Jibril alayhi salatu wasalam hali akinihusia mimi hata nikadhani labda kutokana na usia wake wa mara kwa mara na kushuka kwake mara kwa mara ananihusia kunako haki za jirani, huenda jirani huyu akaja kunirithi katika mali yangu. Haya ni maneno ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam, yakiashiria nafasi ya jirani katika Uislamu. Jirani ni nani? Jirani ni ndugu yako, rafiki yako, mkazi mwenzako ambaye amekaribiana na wewe. Nyumba 40 kulia, nyumba 40 kushoto, nyumba 40 mbele ya nyumba yako na nyumba 40 nyuma ya nyumba yako. Takriban nyumba 160. Hawa ni majirani zako. Lazima uchunge haki ya jirani, lakini ni jirani mwenye upendo, mwenye huruma, mwenye msaada, mwenye imani, mwenye uchamungu. Akishakuwa jirani ni mwovu, akishakuwa jirani ana maudhi, kaa kitako, muombe Allah subhanahu wa ta'ala akuepushe jirani huyo. Hana maana unakaa na jirani ni mchawi, anawaroga watoto wako wasielewe masomo, wasiwe na fahamu katika wanachokisoma, anakuroga wewe, kazi yako iharibike, maisha yako yawe duni, anakufanyia kile aina ya vituko. Akiona maendeleo kidogo anachukia, akiona umepatwa na mtihani anafurahi. Kaa kitako, muombe Allah subhanahu wa ta'ala kwa baraka ya sura hii ambayo tumeielekeza. Kaa kitako, muombe Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala kwa baraka ya sura hii, atamuepusha huyo jirani na atamuhamisha katika mji huo. Hiyo ni faida ya kwanza. Lakini faida ya pili tutakaelekeza, lihilaki dhalim, kwa ajili ya kumwangamiza mtu dhalim, mtu mbaya, mtu ambaye yeye anakutakia wewe mabaya muda wote. Basi tumia Qur'ani kuisoma na kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala mtu huyo mbaya, mtu huyo dhalim akae mbali na wewe. Falillahi alhamdu. Utafanyaje na utasoma katika namna gani? Kama ilivyokuwa ada, dua zako zote zifungue kwa istighfar. Unafanya istighfar, astaghfirullah mara 100. Utasoma kalimatu la ilaha illa Allah mara 100. Utasoma as-salatu ala nabi sallallahu alaihi wasallam mara 100. Kisha utaweka nia yako. Kituo cha kwanza utaweka nia. Baada ya kumaliza utasoma Suratul Fil kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Suratul Fil hii wakati utakapoisoma, basi utaisoma kwa muda wa baada salatul fajri na baada salatul isha. Ima kwa ajili ya kumhamisha huyu mtu mwovu utaisoma mara 313, na hii ni idadi ya Ahlul Badri. Masahaba waliopigana katika vita ya Badri walikuwa 313, wakawazidi nguvu watu 1000. Allahu akbar! Nawe Mwenyezi Mungu atakupa ijaba na kabuli kwa siri ya idadi hii ya 313 kwa kumhamisha jirani aliyekuwa muovu. Lakini vile vile kwa ajili ya hilaki, yule mtu anayekufanyia mabaya, anakuchawia, anakuharibia maisha, basi unaweza ukakaa kitako ukamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anayetaka ya kufiki mabaya, basi yale mabaya yatamrejea mwenyewe kwa kusoma Suratul Fil. Suratul Fil kwa ajili ya kuweza kurejesha na kupiga na kufanya hilaki kwa yule dhalimu anayekufanyia mabaya. Kaa kitako, soma Suratul Fil kwa idadi ya 1000. Na hii kama ambavyo tumeelekeza, utasoma baada salatul fajri na baada salatul isha. Wakati wa salatul fajri utasoma 1000 na wakati wa salatul isha utasoma 1000. Uradi huu kwa namna ya kwanza na namna ya pili kwa ajili ya kumhamisha jirani muovu mwenye kuleta maudhi, utaisoma Suratul Fil bisaba ayamin mutawaliyat, kwa muda wa siku 7 zenye kufuatana. Hakadha unataka kurejesha ubaya au kupeleka hilaki kwa mtu dhalim, kwa mtu mbaya anayekufanyia mabaya, anayekukusudia mabaya, pasi na kumnuia kwa jina lake, utakaa kitako, utasoma Suratul Fil katika idadi hiyo. Idadi yake ni 1000 na yenyewe utaisoma bisaba ayamin mutawaliyat, kwa muda wa siku 7, Zenye kufuatana. Na hii ya pili utatumia bukhuri, na bukhuri yake itakuwa ni libano Makka na mulhul ahjar. Utachukua ubani Maka mumtazij, utaichanganya na chumvi ya mawe. Viwili hivi ukishavichanganya ndio itakuwa ubani wako wa kuchoma wakati ukiweka nia. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, huyo dhalim anayekufanyia dhulma atapata bakora ya aina yake, atapigika kipigo kikubwa mno, kipigo ambacho hatokisahau kwa ubaya atakaokufanyia kwa idhni ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini vile vile katika namna ya kwanza tulioelekeza kwa ajili ya kumhamisha mtu mbaya, mtu muovu katika jirani unaishi naye. Lakini pia namna ile ya kwanza ya kumhamisha jirani muovu mwenye maudhi kama tulivyoelekeza, utasoma katika namna hiyo. Baada ya kuyasema haya, namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe manufaa ya Suratul Fil na atufahamishe kuielewa asrari Suratul Fil ili tuweze kustafidi kutokana na utukufu wa sura hii. Suratun Qasira ni sura fupi mno, lakini mambo yake ni makubwa mno. Baada ya kuyasema haya, ni kuombe mtazamaji uendelee kusubscribe channel yetu ya SHAFAAKA LLWAHHU Online TV kwa ajili ya kuyapata mengi yatakapojiri. Lakini vile vile usisahau kuingia katika ukurasa wetu wa Facebook kwa ajili ya kushare, kulike na kucomment, na uingie katika ukurasa wetu wa TikTok kwa ajili ya kushare, kulike na kucomment, na uingie katika ukurasa wetu wa Instagram kwa ajili ya kushare, kulike na kucomment. Na kufanya hivyo ni kama alivyoelekeza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man dalla ala khairin kafa'ilihi, yeyote mwenye kusaidia jambo la kheri ni kama aliyefanya. Baada ya kuyasema haya, inshallah pale ambapo utakuwa na mushkil, basi inshallah utawasiliana na namba za simu zinazopita hapo ili tuweze kupeana fikra katika jambo hili ambalo tumelielekeza. Namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aniwafikishe mie na wewe katika kufuatilia vizuri na umakini darsa hii ya Suratul Fil. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum wa lisailil mu'minina wal mu'minat. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
لا حول ولا قوة إلا بالله ويا نعم المولى.